Obama ambaye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii na ameonekana akiwagusa watu wengi kutokana na akili, yani very smart, boy yuko very smart. Kwanza aliulizwa, oh, wewe ni mtoto wa mtaani? Akasema hapana, mitaa haijawahi kuzaa watoto. Eh? Ndio ile semaga mitaa imetulea jamani, mitaa haina watoto. Amekuja kuongea kitu kikubwa sana, kila mtu anasema he, ni akili ya huyu kijana mdogo kabisa au nini? Kwa hiyo kwanza nivipongeze baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikisimama kidete kuweka wazi hizi taarifa mpaka kumfikia mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Yule mtoto tayari amekutana na Paul Makonda na swali ambalo kaulizwa, yani ni waliweka mjadala ambao kapewa nafasi yule mtoto maarufu kama Obama. Kaambiwa ehe, shule ulikuwa unataka kwenda kupata sehemu ambayo itakusaidia lakini itasaidia familia yako. Mtoto kweli kachagua zake kwenda wapi? VETA. Kamunga mkono waziri mkuu wa nchi Kassim Majaliwa. Unataka kwenda wapi? Kachagua kwenda VETA. VETA unataka kujifunza nini na nini? Ah, mimi kuna ujuzi ambao ninao, nikifika kule najua nitapata ujuzi mwingine zaidi. Kimbembe kinakuja. Unasomea hapa au wapi? Hakuulizwa, lakini mtoto anaonekana na misimamo, akasema sitaki kusomea hapa Arusha. Yaani katika uveta wangu wote sitaki kwenda kusomea Arusha. Unafikiria labda ni kwa nini amekataa kwenda Arusha? Ndio maswali ambayo hata sisi tunajiuliza. Kwa nini mtoto amekulia Arusha, maisha yake Arusha, anakuja kukataa kusoma Arusha baada ya kupata kimbilio kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Sasa tukasema Arusha kuna uni fulani hivi, wale wanajitaga wauni wale wanajina lao waga wadudu. Sasa akasema mtoto atakuwa kuna kitu gani kimempata Arusha, kwa nini amekataa? Na mkoa ambao ameuchagua ni anataka kuja kusomea Dar es Salaam. Yani huo msaada ambao atakuwa amepatiwa basi ufanyike Dar es Salaam kwanza, ndio kitu ambacho amekipa kipaumbele. Kwa hiyo yeye binafsi anataka kwenda chuo cha ufundi, lakini masharti yake ama ombi lake ni kuja kufanyia masomo yake Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa swali liko hapo ambalo mimi pia natamani tufahamiane kupitia comment hapo. Unahisi kwa nini Obama amekataa kusomea Arusha? Yaani unahisi ni kwa nini Arusha pamemfanya kitu gani mpaka dogo amekataa kusoma Arusha na anataka kuja Dar? Wenzangu wanasema mgeni hataki soda, anataka 600. Yes, Lokoma Trending hii hapa imekuletea mtoto ambaye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii, Obama, ambaye kwa sasa anaelekea kupata msaada wake mzuri. Priscilla wanakwenda kusimamisha nchi kwa mara nyingine tena. Ya kwanza Mwijaku aliwasema sema akasema oh, mmepoa, harusi haina mashamshamu, harusi sijui kama kitu gani. Sasa mwezi wa 4 na mwezi wa 5 Jux anaenda kufunga ndoa upya pamoja na mrembo wake Hadiza kutokea Nigeria maarufu kama Priscilla. Kwa hiyo mwezi wa 4 harusi tunayo na tunatamba nayo. Mwezi wa 5 harusi tunayo na tunatamba nayo. Mwezi wa 4 itaenda kufanyika Nigeria na mwezi wa 5 itakuja kufanyika hapa Bongo TZ. Kwa hiyo siku ya jana nimeona Jux pamoja na mke wake ameenda kumtambulisha rasmi kwa rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete, rais mstaafu huyo. Kwa jana akapeleka kadi Jux, lakini pia akaenda kumtambulisha Priscilla kwa mara ya kwanza na ameweza kuonana na Mama Salma Kikwete pale nyumbani. Hilo goti alopiga dada. Tunasema kweli Priscilla amefunzwa. Yaani pamoja na uzungu wake wote, lakini dada amegota mpaka chini. Hebu tuione hiyo video kwanza hapo. Naona alivyogota hapo. Kwa hiyo Jux mke kapata. Unajua ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinaweza vikasababisha kuona kwamba huyu ni mke mwema, huyu sio mke mwema. Labda kama atakuwa na pretend kwenye cameras, lakini Pris, Jux, dada yake Fatma, mama mkwe wake, kuna mdogo wake Jux yule Mkambala, yeah, something like that. Kwa hiyo huwa wanamsifia kwamba Priscilla ana tabia nzuri, ana tabia safi na amebahatika kupendwa ukweni kuliko maelezo. Kwa hiyo mimi niwatakie tu heri na kwenye maandalizi hayo ya mwezi wa 4, nafikiri walikuwa wanangojea Ramadhani iishe. Bakiza kama fungu moja.
Kwa hiyo mwezi wa 4 harusi itafanyika Nigeria, lakini pia mwezi wa 5 itakuja kufanyika hapa Bongo. Mimi sijui itakavyokuwa, lakini inaonekana ni bonge la harusi kubwa ambayo itakuja kufunga midomo yote kwa wale ambao walisema oh, wamefunga ndoa ya kawaida, na wamefunga ndoa ya kiserikali. Kwa hiyo harusi, ndoa yao ni ya kiserikali, na ile inakuwaga ndoa kali vibaya, mkipishana kidogo tu mali ni pasu kwa pasu, yani sheria iko mkononi kuhakikisha kila mtu anapata haki yake. Kwa mimi niwatakie maisha marefu sana ya ndoa, lakini pia yenye furaha. Kupitia Lokoma Trending leo niko na nikusogezee hii hapo Jux pamoja na Place. Wenyewe wanajiita JP 2025 wanakwenda kusimamisha nchi mbili kwa mara nyingine tena. Ya kwanza tulipoa, lakini hii usipange kukosa. Hapa hapa Lokoma Trending nitakuwa nakusogezea story kali. Jina langu naitwa Ampo Ampo. Chao. Hizi futari hizi ambazo sasa hivi kila mtu anaandaa futari yake zitakuja kuwaponza. Mwijaku nimeona watu wamemjia juu sana kwamba wewe kila nyumba unataka kwenda kudai futari, wewe kila sehemu unaenda kudai futari. Haya, umemtumia DM Diamond aweke mwaliko wa futari, kaweka huo hapo ambao watu wanatarajia kwenda kula. Wanatarajia kwenda kufuturishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa watu wanasema Mwijaku, kwa nini usiandae futari yako ukaita watu kama ambavyo unahamasisha watu wengine? Kwa nini wewe futari yako huiandai, unasubiri za watu wengine? Wewe pia si umeikamata nini wewe? Andaa futari, ita watu, futarisha na nini. Lakini kuna wengine wamesema hizi futari ambazo zinaandaliwa, wengine tu kutaka kutrendi, wengine tu kutaka kuonekana nao futari wanaiweza. Yani jambo la futari limekuwa la kawaida kwamba nimeona fulani kaalika, ngoja na mimi ikijana na mimi nitaalika. Yani kunakuwa kama kuna mashindano fulani hivi, kitu ambacho ni swadaka wenyewe wanasema ile ni swadaka. Kwa ukifanya kwa kumwiga mtu, ukifanya kwa kumkomesha mtu, ukifanya sijui kwa kujiweka proud, no swadaka yako haitokubaliwa. Kwa hiyo futari ambayo unaiandaa hakikisha iwe ina maana kwanza kwako na muumba wako, sio tu kwa ajili ya watu wako kuonekana na wewe mtandaoni umefutarisha, kuonekana umepampishwa basi ndio ufutarishe. Iwe ina maana kwako kwanza na muumba wako, ili muumba wako aitakabali ile swadaka ambayo unakwenda kuwasaidia watu na akuzidishie maradufu pale ambapo utakuwa umepunguza au umeongeza. Lakini katika hapo lazima utakuwa umepunguza na Mwenyezi Mungu atakujalia kukuongezea kingine kingi zaidi. Kwa mambo ya futari, jamani ndugu zangu, yasiyo tu ya kutrend mtandaoni, mara huyu, mara huyu kafunga futari, mara huyu anafutarisha wapi. Mwijaku, tunataka na wewe utafute chimbo lako tuje kufutari. Lokoma Trending tunataka tuje tufutari kwako. Kwa tuandalie futari ndugu yetu.